Mama ya Betty Bayo amesema Tash ni mlevi, Tash ako na tabia za upoko, na mama ya Betty Bayo amesema hataki hao watoto Sky na Dani sasa wakae na Tash tena. Uanga very bad. Sasa mazee na cheki jana usiku kumekuwa na live stream pale hivyo YouTube. Live stream yenyewe mazee ni ya dem anaitwa Shiro in Oakland, na history ya Betty Bayo mazee, Shiro in Oakland amekuanga anaichambua kuichambua. Sasa jana mazee, amini usiamini, alikuwa able kukuja kuleta mzazi wa Betty Bayo. Kitu ya kwanza yenye mama ya Betty Bayo anasema anataka ni postmortem, because mama ya Betty Bayo anashindwa hii leukemia enye mtoto wake alimwambia ako nayo, na ilikuwanga tu kitu imehappen within just one week. After one week ashagenya. Like ili happen aje? Hata kama ni blood cancer, kwani inachukuanga msee teketeke hivi? Kitu ya pili yenye iko hapa hivi mazee ni ati burial permit ya Betty kumbe mazee ilienda na Tash. Ati sasa kuna meeting ya kwanza yenye ilikuwa imehappen hapo hivyo, ndio penye Tash akapatiwa ID ya Betty ndio aende ya facilitate hizo mambo za huko hivyo kwa mazishi, but ilikuwa story kisha watafanya meeting nyingine ndio Tash akuja arudishe hizo ID. Amini usiamini, Tash hajawahi patikana. Wakati Tash alipigiwa tenje akaulizwa rada kunaenda aje, usikisa mazee, Tash alisema mtu mwenye anataka watoto aende kotini. Sasa unasikia mama ya Betty anasema that yeye ndio next of kin, sio Tash. Na kuharibu zaidi kabisa ni mpaka mama ya Betty anajua story ya Tash. Ati Tash uko hivyo pande ya Boston ako na watoto wake wenye hata haangaliangi story. Saa mazee, mahali penye iko ni ati Tash alikuanga anapiga Betty kuliko vile anapiga sherehe. Okay, achana kwa kapati. Yani hiyo pati ya sherehe unasikia at least kwenye Betty aligenya huko hivyo Edenville, ati Tash alilala akipiga magodi kama wanapiga bash huko hivyo. Sasa history yote ni Mokoro ndiye anasema ati Tash alilala kama anakata, wanapiga nini, wanapiga magodi zao huko hivyo. Amini usiamini, hiyo day Betty alidedi, ati mbuzi mbili zilichinjwa hiyo usiku kwa sherehe. Tukirudi party yenyewe, Mokoro wa Betty anasema ati Betty alikuwa anapigwa, ati sio mara moja ama mbili, ati Betty amepigia mokoro wake tenje akilia, akiulizanga mokoro wake zile za rada, sasa huku ni wapi na huyu ni nani mazee uliniachianga bai huku saa ni Kenya, sababu hizo matime zenye tunabonga mokoro wa Betty ni mtu mwenye ako pande ya Seattle. Sasa mahali story iko ni ati hata 3 months before Betty agenye, ati huyu Tash alikuwanga ashaambia mokoro wa Betty hataendelea tena kukaa na Betty. Unajua mbona? Ati sababu Betty anaongea na Kanyari, na penye Kanyari anaongeleshwa ni juu anaomboa pesa ya lifestyle, si lifestyle, yani pesa ya upkeep. Sababu huyu Tash kazi yake ni kuibia, ni kuibia ama ni kumanipulate Betty ampe do. Wewe unasikia ati Betty alibaia Tash lori ngapi? Mbili. Na mokoro wa Betty anasema hizo lori bei yake ni 8 million, 8 million. So hapa hivi mazee tunaongelelea about 16 million. Ancheki vile ni ngori. So mazee kikam kwa story ya custody ya watoto. Sasa mama ya Betty anasema yeye watoto wapatianwe kwa sister ya Betty, mtoto wake. Sasa nilisikia akimuita Wanjiku. Anasema hao ndio wenye wanaweza wakamchunga vizuri bila mambo mingi, na kama sio hivyo Kanyari basi achukue wajunia wake. Yani ile part yenye ilikuwa inaletwa hapa hivi na mokoro wa Betty ni ati haamini kabisa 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 that Tash anaweza akalea watoto. Na kuharibu zaidi kabisa ujue ati Sky Victor mpaka kuongea na shosho yake ni nari, haezi ongea na yeye sababu communication imekuwa cut. Unacheki huko hivyo Edenville, mahali penye walikuwa wanaishi sasa Betty, amini usiamini, hakuna mtu wa familia mwenye anaweza ingia huko. Hiyo ni keja ya kina Dani peke yake. Yani Tash amefunika hao watoto, anakaa ni kama yani anataka wakuwe watoto wake. So unasikia mpaka ile part ya kwanza alianza na kusemaje, ati kama mtu anasikia aggrieved fanya aje, enda kotini mazee, tupatane huko hivyo. Na sasa unashangaa huyu jamaa ako na ID ya Betty. Apart from ID ya Betty, ujue before Betty ya genye, Betty alikuwanga ameendanga akachukua ID ya mokoro wake original. Seme maybe kuna kitu alikuwa anataka kumbaia, but Betty aliendanga mazee akachukua kitambulisho ya mokoro wake original. So ujue vile tunabonga saa hizi, Tash kitambulisho zote mbili, birth certificate na passport ya watoto Tash alificha. Tash after kuficha hizo vitu zote, saizi anamalizia na kusemaje, kama mtu anasikia ako na ngori, Fanya aje, enda kotini mazee, ndio sisi tupambane. So hii story itakuwa ni story ya kuangalia inatana utaje. Na mi sijui mazee, nyinyi watu wenye mokoro wa Tasha, mokoro wa Betty akishakuja abonge, mbona saa mnadhani mokoro wa Betty anaweza kuwa amekuja ku clout chase? Na yeye hata mokoro wa Betty niliona amejikaza sana kubonga kwa hiyo interview, analia. Sasa mbona akishakuja aseme vile Tash ni mbaya, bado watu wengine wanaanza kuuliza mokoro wake ati alikuwa wapi before mazishi happen? Si utulie kwanza, atulie, ilikuwa kwanza atulie kwanza mtoto azikwe. Sasa mtoto, imagine hizi kesi zote zingekuwa zina happen, nyinyi tu ndio mngekuwa mnamwambia atulie mtoto azikwe. Hii mambo ya mtu amekuja ku speak out alafu mnaanza kuside na victim ni kitu ya ufala. Sababu hapa hivi mazee ule yani mnaanza kuside na ule mwenye sio victim, because hapa hivi victim ni Sky, Dani na familia yake yenye saa Mokoro anaongelelea. Lakini sasa nyinyi watu mmeona Tash hivi online for the first time, nyinyi ndio mnajifanya mnajua vile ati yeye ni mzazi mzuri, mzazi mwenye uanga ni mbaya juu. But Tash, mimi vile nilikuanga nimesemanga from the word go, Tash tu Tash, kama unaweza angalia Tash kama mtu mzuri, I think basi wewe ni mgonjwa. Na ni rahisi tu yani aje that mpenzi mkiachana na mtu aende aolewe kama ako na watoto wako, watoto sio wake. Unapata? In this case Betty ndiye alikuwa dem ya Tash, watoto bado si wa Tash, watoto wanakuwa wa Tash aje? Kuna story nilikuwa nimeona hapo hivyo ya Wasapere ati anaweza enda anunue mtoto na mbuzi. Hizo mila potovu zikwende huko. Mtoto wangu namba ina mbuzi na mi bado niko. Yani sasa ati mwende mwage damu mahali sasa ati Sky Victor wakuwe wa Tash. Hiyo ni upuzi yenye Kanyari mazee hafai kukubali kwende aje ama kwende aje. Tash mazee ajipe shughuli. Tash arudi Boston. Tash kila kitu yenye ako nayo yenye ni ya Betty, sababu mazee Tash watatesa hawa watoi. Na mimi hata kitu najiuliza lakini ni gani Sky Victor na Dani, ukiniuliza I think wana enjoy Tash kama mzae wao, sababu si mtiaji, wana ile sense of freedom, sense of freedom. So hao unajua tu bado ni watoi na huwezi ukawajudge au kuchagua Tash, sababu Tash of course kama anakuja analewa hapo, Tash kama hiyo inasemekana mpaka anadinyana hapo tu kwa hiyo keja, watu wakiwa rada, wewe unasikia ati mpaka kuna day fulani enye Dani alikuwa anafanyiwa counseling chuo, kumbe Dani huko kwa chuo amepatikana akisema vitu kama hizo za kudinyana nini. Sasa si ile akifanyiwa therapy ile counseling, akaulizwa hey, rada we Dani, hii ni mambo gani na hizi vitu ulisikia wapi? Si Dani mazi anaanza kupatia na story ya maeria. Dani anasema hey, ni aje mimi hizi vitu jo naonanga kama zina happen kwetu huko hivyo pande ya mtaani. But well, mimi kitu yenye nitasema ni hata hiyo story yenye mokoro wa Betty anasema ati watoto wapelekwe kwa sijui sister ya nani, patieni Kanyari watoto wake. Mbona mnalelea Kanyari watoto? Patieni Kanyari watoto wake, ale Kanyari ale watoto, kila mtu mazee ajipange mazee. Lakini Tash ni mtu bloody fucking hadi from the word go, ukimwangalia tu hivi sijui tu warembo warembo. Tash amepaka lip balm, Tash amepaka sijui manywele zake zinakaaje, Tash amekuja amevaa earrings. Too flashy, too flashy for lifestyle yenye yeye mwenyewe kupata anatumia watu wengine. Yani Tash ati no job no nothing, uanga very bad. Make sure mazee utacheki hii gumzo pale hivyo Chizi Podcast, ndaichambua tena nikiwa na Rapture Scientist. Alafu hii episode yetu ya leo imekuwa sponsored na Marian Wahome. Marian Wahome, big up, big up mazee, asante sana. Ndio nashughulikia wallpaper mazee, nimekuwa nikicheki support yenu imekuwa overwhelming. Nilicheki Martin Kang'ara pia alichangamka day ingine, nikacheki Daudi Karago, huyo kwanza anakuanga bazenga wangu. Big up Joe akina Sharon Emoja, big up Joe akina Geoffrey Wanjiru, asanteni sana mazee kwa kuendelea kushikilia Mtaani TV Kenya.